Nianze.
So, hi guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. This is Twinstars.
Africana.
Yeah, and yeah, today tumeamua tu tukuje tupige story. Anyway guys,
Yeah.
today nilikuwa nafikiria hivi the way life has been before we changed this hairstyle na after tume change this hairstyle. Kwa hiyo
Before we change this hairstyle, before we change, we changed our hairstyle to this.
before before oh yeah.
Like before tuweke dread.
Before tuweke dread.
Lakini mimi na feelingi like before tuweke dread ni kama tulikuwa tunakaa watoto somehow. Kuna venye ungepatana na mtu like hata watu walikuwa wanakuja kwa live zetu natuambia ati you guys bado hamjafungua shule.
Yeah, ati bado hamjafungua shule, sijui mnasomea high school gani. And then bado ilikuwanga tulikuwa nakaa very young. Hata mtu akikuona anaona, aka ni kijana tu kadogo, unacheki. Hadi wa mama like
Hadi wa mama tu like wanaona tu ni mtoto hawezi.
Wanaona tu ni mtoto.
Lakini okay, on a serious note, kuna venye tukiwa na hiyo feed, kuna venye tuko na kaa neat like okay, kulingana na mzazi na nini, kuna kaa
Yeah, tulikuwa tunakaa very good boys.
hata tuko na kaa wasanii like tulikuwa tuna give tu vijana tu wa campus wazuri, okay, si ni wazuri, but kuna vile hiyo vibe ya usanii haikuwa.
Very good boys. Okay, kuna vile ati usanii. Wasanii. Okay, so hiyo stuff like ilikuwa inafanya tukae watoto wadogo, but at least like right now mi na feel hata mtu akiniona kwa barabara anaona huyu msee ni msee ako serious na maisha, msee anajua kenye anadu, alafu ukiwa na like well maintained locks
Huyu ni msee anajua Kenya anafanya. Unaona venye nasema ati mtu akikuona kwa barabara anaona huyu mtu anajua Kenya anafanya, mwenye amejipanga. Sasa si wote wanaona hivyo. One thing kuja kurealize kwa watu wanakuwa na shida sana na dread ni kama wazazi wa mtu hivyo. Kwanza kuna msee alikuwa ananiambia ati yeye aliambiwa afute zile video zote alikuwa anafanya na dread. Shida ni okay, yeye anaweza kuwa hana shida nazo. Lakini wazazi waangalia sana reputation, like reputation ya familia.
ati mama nani atakuona na dread aseme watu wangu walipotea.
Aseme mama nani siku hizi haongeleshi watoto wake, watoto wake wamejiachilia.
Yeah.
Nini, ama
But then guys, this to like parents guys, msikazie, like don't kazia your children kuweka style guys because we are living in a different generation. Hizi si zile enzi zenye locks used to be za Mungiki, sijui those gangsters, wezi.
yeah. Zilikuwa zina symbolize mavuta bangi.
Yeah. Vitu zimechange. Siku hizi hata mapasta wanaweka dread. So
Like this like a normal hairstyle. Ni kaa venye naweza amka asubuhi leo niamke niamue kunyoa yote, unaona?
yeah.
So naweza amka pia leo niamue kuweka nywele. So like wache kuchukulia kama ni mbaya.
Alafu kama naichukulia kama dhambi, like kuna vitu nini hata mtu anaweza fanya kubwa kuliko kuweka dread.
Kubwa kuliko dread. Yeah, hadi mimi nafikirianga hivyo like
Yeah, so dread is not like the biggest crime I can do. Unaweza weka dread na mimi ni mtu mzuri, ama naweza weka tu fade, nimenyolewa lakini nafanya vitu mbaya sana zenye you stop it bro.
kuna mtu nilipatana naye akaniuliza ati nani aliwafunza hii uenda wazimu? Naangalia mtu anashindwa, okay, like okay, sawa. Mimi leo mimi ni mtu mzuri, si ndio? Leo nimenyoa feed. Nimeamka leo nimeweka dread ishakuwa mwenda wazimu. Like aje, haiwezi.
Aje, hakuna by the way, mimi naweza kuwa nimeweka dread but tabia zangu ni nzuri kuliko zako wewe umenyoa nywele yote.
Si ndio? So okay, I don't know about you guys. Sijui nyinyi mnatuona aje. Mnaweza tuambia pia nyinyi mnatuona aje since tuweke hizi. But mi kitu napenda ni ati venye tuliziweka sasa tuko na kitu kama 2 months ma more than. Tangu tuweke hizi dread mafans wetu walizikubali vizuri, like hakuna venye kuna mmoja, kuna kosa mwenye anakuja na hate ati hizo ni nini umeweka kwa kichwa au nini nini.
Yeah, na advice mtoe, lakini wewe kama una feel unafaa kutoa man, itabidi tu wewe ndio umetoka.
Wewe ni utaenda utoe. On a serious note guys.
Yeah. But me I feel life is better with dreadlocks kuliko venye nilikuwa before.
Yeah. Alafu pia hii ni kitu tumeishi kutamani tangu tukiwa wadogo. Mimi nilikuwa nasema walai nikienda campus nikuwe dancer mnoma, niweke dread.
Yeah.
So it's a dream come true.
Okay. So it's a dream come true, guys. So thank you guys for supporting us and whatever we do, we really appreciate, guys.
Yeah.
We don't take it for granted.
Also to mention like mafans wetu size ile design ametushikilia, like tumefika 400K followers tena.
Yeah.
Unajua hiyo ni nini? On our other account tulifanyanga video kusema thank you for 400K followers, and hiyo account
Yeah. Go ikaenda.
ikabaniwa, and now tukakuja na nyingine sasa tumefika 400K. So like life lately Naweza sema ni God, like vitu zina move.
Yeah, vitu zinajipa, man.
Endeleeni kutusupport, man, sawa? Na hatutawa disappoint, si ndio? Ama ni aje?
Thank you for watching, guys. See you next time.
Type shit.
Wrap.